Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi bwana aga anakifuatilia sana ni hii ndoa ya Diva the Boss pamoja na mume wake. Mume wake ambaye Mange Kimambi anasema ni mganga wa kienyeji na vitu kama hivyo, au sio? Ya, na yule mwanaume bwana yeye anasema kwamba yeye si mganga wa kienyeji, lakini ni mtu ambaye anatumia visomo kutibu watu. Unaona bwana. Kwa hiyo anatumia visomo kutibu watu, ni tofauti na wale waganga wengine ambao wanatumia matunguli na nini na vitu kama vile. Sasa Diva the Boss tunafahamu yupo katika mahusiano hayo na Mange Kimambi waga kila siku anasema kwamba Diva the Boss kwenye mahusiano atateseka. Kwa sababu huyu mwanaume bwana yeye ni mwanaume ambaye anahitaji tu kulelewa. Ukifuatilia historia yake ya nyuma, wanawake wote ambao alishawahi kuwa nao wanatoa historia kwamba huyu mwanaume yeye waga apende kujishughulisha, yeye aga ni mwanaume tu wa kulelewa na vitu kama vile. Sasa mambo ameenda, siku zimesogea, Diva the Boss bwana sasa hivi kumweza tena kuibuka kitu kipi ambacho Mange Kimambi kaja kutujuza hapa. Mara ya kwanza ulikuwa ukipita kwenye bio ya Diva the Boss, kulikuwa na majina pale ambayo aliweza kuyaandika baada ya yeye kuwa ameingia kwenye ndoa. Unaona bwana, alibadilisha ile bio yake akawa ameandika kwamba anaitwa hayo majina kuyakumbuka, alikuwa ameandika Diva sijui Rihan, sijui Rihan, sijui nani. Kwamba lile jina ambalo alipewa na mume wake baada tu ya kuingia katika mahusiano naye, alipewa jina la Kiislamu ambalo maana yake ilikuwa ni maua, nimelisahau. So akawa ameandika lile jina alafu mwishoni akamalizia na Salum, maana yake akajipa ubini wa mume wake, au sio? Lakini kwa sasa hivi ukipita kwenye ile bio sasa ya Diva the Boss, amefuta yale majina yote na amebakiza tu Diva. Lakini vile vile mara ya kwanza pale alikuwa ameandika Melody, lakini sasa hivi amefuta ile Melody, haipo. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine inaweza ikaibua maswali kwamba inawezekana basi huyu Diva the Boss kaachwa na mume wake, au kama sio kuachwa basi atakuwa ameacha yeye, au kama sio kuacha watakuwa kidogo ameingia kwenye ka ugomvi, sababu haiwezekani tu from nowhere ufute yale majina ambayo ulipewa na mume wako, lakini vile vile ufute ile alama ya kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Kwa sasa Mange Kimambi bwana akaja akasema kwamba Diva dawa imeanza kumuingia nyambafu kabisa. Anasema mdogo mdogo dawa imeanza kumuingia Diva the Boss. Naona leo kafuta yale majina yote kwa profile. Na bado anasema kwamba we kwenda kukurupuka kuolewa na mtu humjui kisa eti uitwe Mrs. Uitwe Mrs. Anasema kwamba uende kukurupuka tu kuolewa na mtu ambaye humjui eti kisa uitwe Mrs fulani, na bado utafuta hadi picha zote hizo. Mnaambiwa Diva the Boss ka find out mganga hajamwacha mke mkubwa, kamaindi balaa. Yule mganga hawezi kumwacha yule mke mkubwa, maana yule ndo partner in crime. Anasema wote wawili hao ni majambazi. Anasema na yule mke mkubwa ndo huwa anamlea mganga miaka yote, yani yule ndo ride or die. Anasema alafu nimeambiwa mke mkubwa ana mimba, tena hiyo mimba inampelekesha mno. Sasa Diva the Boss sijui ndo kimemuuma, mke mkubwa ana mimba, bora Sabrina kajipumzikia na hizi drama zao. Unaona bwana. So Mange Kimambi ameleta huo ubuyu kwamba Diva the Boss mpaka kuja kufuta kwenye profile yake pale, kufuta kila kitu kuhusiana na mume wake na kuhusiana pia na kwamba yeye ni mtu ambaye ameolewa. Anadai kwamba Mange Kimambi kwamba kwa sababu Diva amefind out kwamba mume wake hajamwacha mke mkubwa. Ni sasa kipindi Diva the Boss anaolewa, Diva the Boss mwenyewe alikuwa anasema kwamba ameolewa kama mke wa pili na yule mwanaume alikuwa ana mke tayari. Lakini Mange Kimambi anasema Diva the Boss ametambua kwamba yule mwanaume wake hajamwacha mke mkubwa, au ilikuwa ni nani, walizungumza kwamba Diva nitakapokuoa basi mimi nitaachana na yule mke mkubwa. Lakini okay, hayo hayatuhusu jamani. So comment zatu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika hivyo kwamba bwana tatizo ni yule mwanamke mkubwa. Sasa hivi bwana ndo unaambiwa yule mwanamke mkubwa wa huyu jamaa Sheikh Abdulrazak Salum ana mimba, na Diva the Boss Mange Kimambi anadai kwamba inawezekana ndio kitu ambayo imemuuma kwa sababu yes tunafahamu ana tatizo katika swala zima la kupata mimba, na Diva the Boss akasema kwamba mwanaume atakayemuoa atakapoingia tu kwenye ndoa basi ataenda kurekebisha hilo tatizo lake, kwa sababu anasema si tatizo kubwa sana kivile, ni tatizo tu la kwenda chap kurekebisha haraka na kuja na kupata ujauzito. Lakini mpaka sasa hivi hatufahamu sasa kama ni kweli ameshaenda kurekebisha hilo tatizo lake au bado analo. So Mange Kimambi anadai kwamba swala ni kubeba mimba yule mwanamke mkubwa kimemuuma Diva, lakini vile vile Diva the Boss amegundua kwamba yule mwanaume hajamwacha mke wake mkubwa, au sio? Huyu hapa kwanza anasema kwamba Mange Kimambi tunaomba please tuachie Diva wetu. Na mimi hata mimi nilijua tu kale kanaume ni kajanja kajanja sana, hawawezi wakadumu kwenye ndoa. Jamani, kwamba yule mwanaume alikuwa anaonekana ni mjanja mjanja sana, kwa hiyo kudumu kwenye ndoa ilikuwa ni kitu ambacho ni impossible. Huyu hapa anasema kwamba mimi toka mwanzo niliona tu nikasema okay, haya mapenzi bwana, haya mahusiano hayawezi akadumu kwa sababu mwanaume anaonekana ni mjanja mjanja sana. Diva the Boss, watu wanasema kwamba yule jamaa bwana alimuweza kwa sababu Diva alikuwa anasema kwamba yeye mwanaume akumuoa atatoa mahali ya milioni 500, mara sijui atafanya fanyaje, mara sijui atafanya fanyaje, lakini kale ka jamaa kakaja ikasemekana kwamba kametoa tu zawadi ya maua sijui na vitu kama vile, mara sijui kametumia dawa sijui nini na vitu kama vile. Lakini yote na yote wako kwenye ndoa jamani, na ndoa bado ipo. Haya tu ni matatizo hapa na pale, ugomvi hapa na pale na nini na vitu kama vile. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.